Sioni shaka tena hata sasa, sasa Bwana wangu umesha saidia, nionapo mkono wako sioni shaka tena, hata sasa, hata sasa Bwana wangu umesha saidia, nionapo mkono wako sioni shaka tena. Imba tena hata sasa, fungua moyo, omba Bwana wangu, usinyamaze, omba haja moyo wako, mshirikishe Bwana haja moyo wako.
Nionapo
mkono wako sioni shaka tena, hata sasa, hata sasa. Who can pray?
Bwana wangu
Oh, Baba,
umesha saidia, nionapo
mkono wako
sioni shaka tena.
Hey! Hey! Oh, oh, Baba. Fungua kinywa, omba. Mimina moyo wako, mwambie Baba nitetee, mwambie Baba nisaidie, nataka huu mwaka nikuone wewe. Maombi ndiyo nguvu yetu. Mimina moyo wako, we kaka, we mama, we dada, ita Bwana, mlilie Bwana kwa machozi yako, mwambie Bwana kwa moyo wako, kwa machozi yako mlilie yeye Baba. Okorerere boina manere. Pray. Jehovah. Ekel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  Shataka baba. Aha. Aha. Pakorobo shata. Manderebo shita. Ikapokorina mamanderebo shapa. Porita manderebosha rikapokosha panderebababoshe mama matata rikapokosha kapa makanderebo itapo itapo shapa reketekerebosh retekenderebo shakapa manderebo. Fungua kinywa, omba, sikia uwezesho wa Roho. Ukihisi kulia lia, usinyamaze kimya, usijizuie mbele za uwepo wa Bwana. Fungua moyo, mwite Bwana. Pangarabo shakanderebo yetekenderebo sha pandarabo ita ita pori karabo yandekenderebo ita papa panda mama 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 yata raraba baba baba yeke ita poko shamandarabo yekarababa ikama. Naona wingu linafunguka yerebo shapa inamanderebo yakaporabo. Omba, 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 mwambie Bwana pray shetererebosha.
Siwezi bila wewe Bwana, siwezi bila wewe, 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 siwezi bila wewe Bwana, siwezi bila wewe.
Nena kwa lugha, nena kwa lugha. Pray sheteka, pray ikaposha manderebo manderebo shata manderebo ikarobosha pororosha terere rina manderebo shaka rina manderebo shapa rina manderebo shata rina manderebo shikapa pete kanderebo ekanderebo shata rekanderebo shikapa. Oh.
Yesu, Yesu.
Baba, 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 oh Baba, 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 nakuita Baba, Baba, nakuita Baba, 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 ita Baba, Baba, Ita Baba, Baba, nakuita Baba, nisikie, mwite Baba, Baba, oh, Baba, nakuita leo Mungu wangu Baba, nakuita leo Mungu Baba, Abba, Abba Baba, Abba Baba, Abba Baba, Abba Baba. Mwite baba yako, sema na baba yako. Abba Baba rekeshato. Abba Baba renda manderebo. Yete kama Yesu dadi. Abba Baba renderebosha.
Rebo rikamanderebo yita papa. Aba baba. Aba baba. Baba baba. Lete lete. Baba, sitaki mwaka uniache. Sitaki mwaka unipite. Zile baraka nzito na kubwa zilizokaa ndani ya mwaka huu nataka nizione Baba. Nataka nizione Baba yangu. Nataka nizione Baba Mungu wa ushindi. Nataka nizipokee. Nizipokee. Pokori na mashapa. Nizipokee. Pokoro shitete. Pondoro baba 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 shantapa. Pokori na mama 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 shete. Pokori na baba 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 shete. Mandere baba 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 baba. Shekendere bo shita papa. Rinda mandere bo. Shete kete tete. Pori na mamanderebo shapa. Shita kapa papa papa. Rinda mamanderebo shita kapa papa. Chomoka yoro.
Baba,
Chomoka yoro.
nakuita Baba,
Chomoka yoro.
nakuita Yesu, Baba,
Chomoka Chomoka yoro.
Baba,
Chomoka yoro. Chomoka chia. Chomoka chia moyo wake.
nakuita Yesu, nakuita Yahweh,
Chomoka. Chomoka yoro. Chomoka yoro. Chomoka yoro. Chomoka yoro. Chomoka yoro. Chomoka.
Baba, Baba,
Chomoka yayuka. Chomoka. Chomoka ndani yake.
nakuita Yesu,
Iye Baba.
nakuita Yahweh,
Chomoka ya roho ya uganga.
Baba,
Chomoka. Yeka.
Baba, Baba, Iba Baba, Baba, Yesu,
Chomoka ya roho.
nakuita Baba, Yesu, Baba, Baba yangu,
Chomoka ya roho. Yeka. Chomoka. Yeka. Chomoka. Yeka. Chomoka. Yeka. Chomoka. Una mikono.
Baba,
Chomoka. Yeka.
nakuita Yahweh, Yesu, Yesu, Baba,
Chomoka. Shete karabo. Chomoka. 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 Yeka. Chomoka. Yeka. Chomoka kwa jina la Yesu. Fungua hizo kamba. Mara moja.
Baba, Baba,
Yayuka. Toka. Toka. Emizimu. Emizimu. Toka chia macho haya. Toka chia macho haya. Toka chia macho haya. Funguka.
Baba,
Waka moto. Waka moto. Waka moto. Waka moto. Waka moto. Waka moto. Yayuka.
Baba, oh, Baba,
Ile roho ya uchawi, roho ya uganga, roho ya mizimu na mapepo, in the mighty name of Jesus.
Baba, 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 Baba,
Yayuka. Chomoka chia macho yake.
nakuita Baba,
Chomoka kwa jina la Yesu.
nakuita Yesu, Baba, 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 nakuita Mwokozi, nakuita Yahweh, Baba, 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 hey, sitaweza bila wewe, sitaweza peke yangu, Baba, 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 hatuwezi wenyewe, hatuwezi wenyewe Yesu, Baba, Baba, Baba,
If you Lord can set you free, free indeed. Pako shata mama. Funguka shete. Tumbo ili sikusumbue tena. Kwa wingu la pesa. Fungua milango ya pesa. Bwana kulipie. Bwana kulipe. Mungu aliye mwaminifu kwake, naachilia nguvu ya malipo. Bwana aliye mwaminifu, naachilia nguvu, mafuta. Mafuta ya malipo ya Roho wa Mungu. Mafuta ya malipo ya Bwana. Take it. Korobosha. Bwana akujaze mafuta. Mungu aliye mshindi. Rekamonoroboshata. Koshetete. Son,
Yesu, Yesu, Yesu,
nainua moyo wako. Ile nguvu ya wokovu uliyopokea ifanye kazi ya kuleta mabadiliko kwenye maisha yenu.
Yesu, Yesu, Yesu,
Mungu wa mbinguni asimame.
Yesu, Yesu, Yesu,
Nafungua malango yaliyofungwa kwa jina la Yesu. Malango ya pesa nafungua kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu Baba,
Funguka shete.
tunakuita wewe Bwana Yesu, Yesu,
Be strong my son, be strong. Be strong. Pokoraba. Neema itembee. Neema itembee.
Baba,
Neema itembee. Neema itembee.
Baba,
The grace of the Lord just be upon you now. Neema itembee.
Baba, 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 hey, Baba,
Neema ya wokovu, neema ya wokovu itembee ndani ya ndugu zako, mama yako, baba zako, mume wako. Neema itembee, neema itembee, neema itembee, neema itembee.
Baba, hey, Baba, Baba, Baba,
Nguvu ya mwaka huu itembee. Let the grace now working now. Bwana kulipe sawasawa na mema yako.
Yewe, Yewe,
Mwanadamu anaweza kukutelekeza hata mema umeyafanya.
Yesu, Yesu, Yesu,
Anaweza kukuacha njiani, lakini Mungu ndo ahusike.
hakuna kama wewe Bwana Yesu, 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 oh, wewe Yesu wetu Baba,
In the mighty name of Jesus. Na kuleta karibu na mwenzi wako. Maisha ya umbali mbali na ikataa.
sijawahi ona mwenye yake akaachwa.
Maisha ya ukaa peke yako ya kuwa mbali mbali, naomba atambue na akae karibu na wewe.
Yesu, Yesu,
Ile faraja ambayo unaitafuta, kuna faraja unakuwa unaitafuta karibu unaikosa.
sijawahi ona mwenye yake ameachwa. Hey, Yesu, Yesu,
Kuna wakati unamhitaji ukaribu yake unaokosa. Namleta karibu na wewe kuanzia leo.
hey,
In the mighty name of Jesus.
Yesu, Yesu,
Kama Mungu aishivyo, retepa, let the power of God be upon you.
Yesu.
Uwezesho wa Bwana juu yako, ukawe mshauri mwema kwa mmeo. Sheteraba sheka pa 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 mama sanda mabarabosha kokora baba yete. Naona kidonda, naona kidonda, naona jeraha kwenye moyo, naona jeraha kwenye moyo, naona kidonda moyoni, sijui cha nini hichi. Kuna kujeruhiwa hapa, naona kidonda moyoni. Kondoroboshata, naona kuna jeraha moyoni hapa. Mandereboshata. In the mighty name of Jesus, mighty of Jesus. Nakausha hichi kidonda, natengeneza uponyaji kidonda, naganga majeraha hayo, naganga majeraha, naganga majeraha, inaganga in Jesus name. Sheka porobosha panderebo shetetetete. Be strong now, be strong now. Natangaza ndoa. Rabosha shete rabosha manderebo shetakapa. Funguka, funguka, funguka. Mbona una ugonjwa kwa baba yako? Tena ule ugonjwa wa sehemu za siri kwa baba yako mzazi. I don't know why. Funguka shetakapa. Funguka shekapa. Nainua vipato vyako vyote. Nainua nyota yako ya pesa. Nainua hiyo nyota kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Akili yako naifungua. Naifungua nafsi yako. Naifungua nafsi yako. Funguka! Power! Nguvu ya Mungu ifungue masikio yako. Funguka! Funguka Justin kwa jina la Yesu. Funguka Jesus. Funguka kwa jina la Yesu. Yes. Thank you Lord. Iwe kwa jina la Yesu. Kila ahadi itimie. Na achilia ndoa kwenye mikono hii. In the mighty name of Jesus. Oh. Take it. Be free in Jesus' name. Be free in Jesus' name. God just arise you now. Bwana kuinue tena kwa jina la Yesu. Ainue moyo wako na nafsi yako tena. In the mighty name of Jesus.
May God arise you now. Kama Bwana ishivyo na roho yake ishivyo. Bwana wa majeshi, Mungu alipaye mema, alipe yaliyo mema kwenye nafsi yako. Sante Jehova, kila laana imeondoka, magonjwa yameondoka, uharibifu umeondoka, kila wote umeondoka. Bwana anakuanzishia maisha mapya katika jina la Yesu. Nainua ndoa ya faraja in the mighty name of Jesus. Pokorinama shete. Oh, oh, oh. Sante, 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 sante Jehova. Sema asante Baba, asante, asante,
Asante, asante, Jehova.
tunaimba asante,
Asante, asante, asante, asante, Jehova.
tunasema asante Baba.
Asante, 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 Jehova.
Amen. Piga Yesu makofi, ongeza makofi tena katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Naomba tukae, tukae. Ukiwa umekaa, chukua daftari na kalamu. Kumbuka tunaendelea kujifunza na tunajifunza yale ambayo Mungu anatuongoza ili tujifunze, na ni vyema zaidi uyaandike na kuyazingatia, itakubariki. Toka siku ile ya Jumanne tulijifunza madhara yanayompata mtu asiyetoa sadaka. Leo tutaendelea hivi. Moyo ndio inayetoa sadaka, wala si mkono ndio itoayo sadaka. Moyo ndiyo inayetoa sadaka, wala si mkono ndio itoayo sadaka. Kanisa, tunahitaji maarifa ili tutoke kwenye maangamizo. Siku zote mtu anayekataa maarifa anataka angamie peke yake. Anayependa maarifa na kukubali maarifa ni mtu yule ambaye anataka atoke kwenye yale maangamizo. Na haya ndio maarifa Bwana Mungu analeta kwa ajili yako. Sadaka, neno sadaka neno sadaka maana yake, kumbuka tumejifunza neno sadaka ni kiunganishi. Tena uiandike kwa herufi kubwa, kama una kalamu nyekundu lazima uiandike. Neno sadaka ni kiunganishi. Kiunganishi, kitu kinachokuunganisha. Sasa ukisema kiunganishi, inategemea sasa sadaka yako wewe ambao umeibeba, unataka ikuunganishe kwa ajili ya nini? Unataka ikuunganishe kwa ajili ya nini? Neno sadaka ni kiunganishi. Kiunganishi. Ukitaka ujiunge na Mungu, namba moja, sadaka lazima iwe hapo. Ukitaka ujiungamanishe pia na mashetani, lazima sadaka iwe hapo. Ukitaka ujiunganishe kati ya Veronica na Morris, kuna sadaka inaitwa ya mahali ambayo imetuunganisha kihalali kabisa. Kwa hiyo sadaka ni kiunganishi. Money is a connector.
Sadaka ni kiunganishi kati ya kile unachotaka kuunganisha nacho. Mtu ananielewa? Sadaka ni nini? Ni kiunganishi. Na maana sadaka ni kiunganishi na kile ambacho unataka ujiunganishe nacho. Ukitaka kujiunganisha na nguvu ya Mungu, lazima sadaka iwepo pale. Sadaka lazima iwepo pale ili kuunganisha na Mungu. Kwa hiyo tunaona watu ambao they don't mind, hawajali kwa ajili ya sadaka, ni watu ambao hawajaungamanishwa na nguvu za Mungu kwenye maisha yao. Unajua kuna watu ambao hawajali juu ya sadaka, na sadaka iwahusu kwenye mioyo yao. Iko lazi aingie kanisani na anayo sadaka mfukoni na akaondoka bila kuitoa sadaka. Si kwamba anayo. Kwa hiyo unakuta ameingia na anarudi bila ile nguvu ya Mungu. Na alikuwa na kitu ambacho kingeweza kumuunganisha na nguvu ya Mungu. Sadaka, unaweza kumuomba Mungu, Mungu niko hapa, niko hapa Bwana, niko hapa, niko hapa, niko hapa. Mungu akakusikia, lakini haujatumia connector ya kujiunganisha na yeye. Lazima uelewe kwamba sadaka ni connector kubwa kwenye madhabahu ambaye sababu Mungu anakuunganisha. Na ndio maana nataka mtu ajifunze na aelewe kwamba unaweza ukaomba kwenye madhabahu na ukaomba sana na viapo vingi sana, lakini kusitokee ishara yoyote ya dalili ya kukubaliwa na yale ambayo umeapa. Lakini sadaka ikiwepo inakusaidia. Hebu naomba fungua neno hili tuangalie haraka haraka. Fungua Mathayo, fungua Mathayo. Fungua Mathayo. Maana nitaka nieleze kwa undani sana. Umefungua Mathayo. Mathayo ile sura ya 23. Ukiwa na Biblia yako ni vizuri unakuwa na Biblia. Biblia ni baraka sana. Mathayo 23 na ule mstari wa 18, Biblia inakwambia tena mtu atakaye hapa kwa madhabahu si kitu. Hata mtu atakaye hapa kwenye madhabahu si kitu, bali mtu atakaye hapa kwa sadaka iliyo juu yake amejifunga. Hebu turudie mstari wa 18, ni Mathayo 23 mstari wa 18. Tena mtu atakaye hapa kwa madhabahu si kitu, bali mtu atakaye hapa kwa sadaka iliyoko juu yake amejifunga. Ina maana kwamba ukija kwenye madhabahu bila sadaka haujapata uhusiano wa Mungu kukubaliana na kile ambacho umekinena. Tunaona nguvu ambayo Mungu anaipokea kwa mtu anayekuja kwenye madhabahu na kunena maneno kwenye madhabahu ni mtu yule abebaye sadaka juu ya madhabahu. Nataka nikuelekeze neno vizuri sana. Ukija hapa kwenye madhabahu ukaweka mikono yako kwenye madhabahu na ukaanza kusema, "Hey, madhabahu nisaidie." Kama kuna sadaka yako hapo, madhabahu haitakusaidia. Lakini ukichukua sadaka ukaweka kwenye madhabahu alafu ukaanza kunena maneno, yale maneno yatakubalika. Kama ni ya kukufunga wewe yatakufunga, kama ni ya kumfunga yule yatamfunga, kama ni ya kumhukumu yule atamhukumu. Ina maana hivi. Na ndio maana Wakristo lazima tu tunajifunza vitu vingine, tusigombane hata kwa maneno. Kuna mtu akiwa adui sana kwenye maisha yako, mtu asiyeelewa sana unachokifanya, chukua sadaka njoo naye kwenye madhabahu. Ukija sadaka yako kwenye madhabahu ukachukua ukaweka kwenye bahasha yako na majina yake, weka, anza kunena maneno, Baba, kuanzia leo nampeperusha huyu mtu. Na naomba unisikize vizuri. Simtaki huyu kwenye maisha yangu.
Baba, huyu nafunga akili zake, nafunga nafsi yake. Hii ni Biblia inaongea. Nakamata ufahamu wake kuanzia leo. Yale maneno unayanena kwenye sadaka iliyoko juu ya madhabahu ndio inatumika ili jambo lifanyike. Ina maana ukinena maneno matupu kwenye madhabahu ambayo ina sadaka, jambo litendeki. Na ndio maana mahali popote kwenye Biblia aliyejenga madhabahu lazima aliweka sadaka. Sadaka aliyeweka kwenye madhabahu ndio ilimpa nguvu ya yale ambayo anayaomba yaweze kutokea. Kumbe tunaona wanaenda kwenye madhabahu empty, bila chochote. Ina maana anaomba tu na Mungu anamsikia, lakini hakuna uzito ama uimara ama confirmation, yani Mungu kulitiki lile jambo linakubalika. Bila sadaka haiwezekani. Ndio maana Biblia inakwambia tena, mtu atakaye hapa kwa madhabahu si kitu, bali mtu atakaye hapa kwa sadaka iliyo juu yake amejifunga. Amen. Una magonjwa yako tu muda mrefu yanakutesa na wewe mwenyewe unajua. Unasema mimi nabeba sadaka yangu hii na magonjwa yangu yote napeleka madhabahuni. Baba, kuanzia leo haya magonjwa nayajua leo nayashushe hapa, siyataki. Madhabahu iko pale ambayo iko kwa ajili ya Mungu, anawakilisha pale. Sadaka yako Mungu anakuja, anakubaliana na yale maneno, alafu tatizo lako linabaki pale kwenye madhabahu, unaenda ukiwa huru. Sikiliza niwaambieni, mtu aliye na madhabahu hawezi akashindwa. Wakristo, tatizo la kutokushindwa namna kutumia sadaka na kuwa na imani ya kubeba sadaka. Ndio maana madhabahu ya mizimu, madhabahu ya waganga, madhabahu ya kichawi inatushinda siku zote. Ukiona mtu yoyote anayekushinda, kuna madhabahu ambaye anaibebea sadaka ambaye ni sababu ya kushinda wewe. Ukiwa tayari umeshakuwa na madhabahu, hauwezi ukashindwa na vita vyovyote. Hauwezi ukashindwa na mtu yoyote. Hauwezi ukashindwa na jambo lolote. Ni wewe tu kuwa mtu mwenye maarifa. Nabeba sadaka yangu, huyu mtu sitaongea naye, sipigana naye, nampeleka madhabahuni. Nani ananielewa? I need something. Na ndio maana mtu yoyote anayetaka kitu, mimi nataka kitu mwaka huu. Ndio maana kuna ambao wamenunua shamba huu mwaka, wakaacha sadaka zao kwenye madhabahu. Mimi nataka vitu mwaka huu. Mimi nabeba sadaka yangu, Mungu nataka ndoa hii, nataka mume, nataka iko sababu. Na unakuja na maneno yako naweka pale kwenye madhabahu. Yale maneno yana nguvu, Mungu anaona. Sadaka, nilisema sadaka inayotoa sadaka ni moyo, si mkono. Mkono inakusaidia kubeba ambacho moyo umeishabeba. Unapopiga hatua kuja kanisani kutoa sadaka, lazima ndani ya moyo wako umeshaisemesha hii sadaka ni ya nini ambayo unapeleka mbele za Mungu. Lazima ndani ya moyo wako sadaka ile umeichukulia usamani kiasi gani. Kuna watu hawajui maana hii ya sadaka, wanakuja tu kwa sababu ni muda kutoa sadaka, yeye anachukua 200 yake anatupa pale, anaondoka. Anaondoka for nothing. Mungu anaangalia moyo uliyebeba kitu. Whatever you are carrying, chochote kibebacho, Mungu angalia kile ulichokibeba. Mungu anaangalia moyo uliyebeba kile kitu kwenye mkono wako. Sasa ule moyo ambaye Mungu anauangalia ndio baraka za kimungu zinaanza kweli. Huyu mtu amebeba sadaka kwa moyo wake wote. Amebeba sadaka kwa ajili ya kitu fulani. Amebeba sadaka kwa uaminifu fulani. Amebeba sadaka, moyo ndio unasema kabla. Amebeba sadaka kwa hali ya kawaida, amepuuzia, anapeleka tu. Unaondoka bila baraka na umeileta sadaka. Haleluya. Amebeba sadaka kwanza na mahasira na watu. Kagua moyo kabla hujaleta sadaka. Anza kujua sadaka yako. Mimi nabeba hii sadaka Bwana. Ndio maana sadaka inasema ni kiunganishi. Sadaka, maana ya sadaka, lazima sadaka yako yoyote jitahidi kuipa jina. Usitoe kwa sababu unatoa. Sadaka ambayo unaibeba kuileta kanisani, itengenezee jina yake. Kwa sababu ni kiunganishi.
Usilete tu kusema mimi nimetoa 3,000 hii hapa. Ukiwa na maarifa haya ambayo najaribu kukuelekeza na kufundisha, utaona maisha yako utakuwa tofauti na wengine. Mimi nimebeba viatu hivi, ni sadaka yangu ya Mungu, nisikose viatu maisha yangu yote. Mungu angalia ulichokibeba, anaangalia sasa ule moyo ambao ulibeba kile kitu. Mimi nabeba hii sadaka yangu Baba, ni ya shukrani mbele zako kwa mengi ambayo umenitendea, nimeona niibebe hii sadaka yangu. Afu Mungu anaangalia moyo. Je, hii namna ambayo amebeba hii sadaka ya shukrani na yale ambayo nimemtendea, amebeba kwa uzito gani? Mungu anaona ni kweli amebeba kwa uzito mkubwa. Mungu anasema huyu anastahili kubarikiwa sana. Anaangalia, ukija ukaiweka hapa tayari Mungu ameshaangalia moyo ambao umetoa ile sadaka. Na ndio maana kwenye Biblia sadaka zimepewa majina mengi. Sisi tunatoaga sadaka tu, hatutoagi sadaka ambayo inakuunganisha na nini. Sadaka ina majina mengi sana ambayo imepewa kwenye Biblia. Sikiliza, tayari una madhabahu ambayo iko mbele yako na una tatizo ambalo ulionalo. Unalisave ile tatizo vipi? Siku zote mtu yoyote ambaye unahisi ugumu na kutokujua, ndio maana tunaangamia. Angalia mganga wa kienyeji akitaka kumtesa mtu yoyote lazima aende kwenye madhabahu miungu yake, ama abebe mbuzi ama abebe chochote kile, anaenda kulia kwenye madhabahu. Hawezi akaenda kulia kwenye madhabahu ya miungu asipokuwa na kitu chochote. Mungu anaona moyo anavyolia. Wangapi wanakumbuka kama mafundisho ya Sheikh? Aliwahi kusema neno moja hivi. Mchawi akitaka kumloga mtu ambaye amesema asilogwe, huyu mtu amempima ameshindikana sana, alafu anasema huyu hataki kulogwa. Lakini ili alogwe lazima awe na sababu maalum ya kutaka kumloga. Anachokifanya, anachukua sadaka yake, anachukua vitu, anaenda ziwani, analia sana. Akitoa sadaka yake analia, analia ili waone yale machozi yake, akubalike, aweze kumloga yule mtu. Ukiwa una madhabahu namba moja, una ushindi wa kufaulu kila kitu. Sasa usipopata maarifa ya kujua namna ya kuitendea haki madhabahu, ndio maana unahangaika. Tabia ngapi ambazo zinakushinda kuziacha wewe? Je, ushawahi kuchukua sadaka yako ukaiweka kwenye bahasha, ukaipeleka madhabahuni kumwambia Bwana, mimi sadaka yangu iniunganishe kwa ajili ya tabia njema, kwa ajili ya kitu hichi? Madhabahu ikiwepo, hakuna lolote linaweza kukushinda. Ni wewe kujua namna ya kuibeba sadaka ili kuunganishe kwa ajili ya nini. Moyo wako ndio unaona. Unaweza ukaleta sadaka hapa watu 20, lakini kila mmoja Mungu anaangalia moyo wake, ni sadaka ya nini, ni sadaka ya nini? Huyu amebeba sadaka kwa ajili gani, kwa ajili gani? Na Mungu akishuka, kila mmoja anaenda na ile nguvu kulingana na ile sadaka alivyoibeba ndani ya moyo wake, ni kwa ajili ya aina gani. Haleluya. Naomba haya maarifa hata ambayo kuwepo leo, mfundishe na ndugu yako na mwenzio, na uanze kubadilika namna ya kuweza kuconnect, kuibeba nguvu ya Mungu kwa sadaka yako. Ujue umuhimu wa sadaka yako, ujue faida ya sadaka. Haijalishi hata kama una shilingi 100 siku hiyo, Mungu anaona moyo na 100. Ile 100 unakuja mbele inenee, sema jambo na Mungu anaona hii sadaka inabeba kitu fulani. Haleluya. Usitoe kwa sababu unatoa. Sikiliza, vitu vingi ambavyo kwenye maisha yangu mimi nimevipata leo, nilikuwa navitolea sadaka na kuongea. Hata utumishi, kuwa tu mchungaji, nilitoa sadaka ya kumwambia Mungu nataka niwe mtumishi wako. To be a pastor only. Kuwa tu mchungaji, na si mara moja, si mara mbili. Nilikuwa nachukua sadaka naipeleka madhabahuni kwa ajili ya Bwana nifanye kuwa mtumishi wa Mungu. Na ile sadaka Mungu aliikubali, na mpaka leo nimekuwa mtumishi. Nimeilipia sadaka. Nimeilipia, nimeinunua utumishi kwa njia ya sadaka kwenye madhabahu ambayo nilikuwa naabudu. Unaibebaje sadaka kwenye akili yako? Unajua umuhimu wa sadaka kwenye maisha yako. Watoto wako wana magonjwa, watoto wako shule hawaendi, watoto wako wana hali fulani. Beba sadaka, nenda kwa ajili ya mwanao, peleka sadaka pale. Haleluya. Kwa hiyo tunaona sadaka ni kiunganishi Kinachomuunganisha mtu na kitu cha rohoni, mtu na kitu ama kwa shetani ama kwa Mungu. Kile kitu ambacho unakisikia ndani ya moyo wako, nataka nijiconnect na kitu gani? Sadaka ndio kiunganishi. Watu walibeba sadaka nyingi sana kwenye Biblia. Hebu tuone mifano ya sadaka ambayo watu walibeba. Alafu na wewe leo hiyo bado hiyo mifano inaishi mpaka leo. Kama wao walibeba sadaka ya aina fulani, na wewe unaweza kubeba sadaka ya aina fulani kwa ajili ya maisha yako. Kuna sadaka ambayo tulibeba, sadaka ya utakaso. Kuna sadaka ya utakaso ambayo tulibeba. Matendo ya Mitume 21:26, utasoma. Hii ilikuwa ni sadaka ya utakaso. Matendo ya Mitume 21 na ule mstari wa 26. Watu walibeba sadaka ya utakaso. Nini maana ya neno utakaso? Hebu naomba nifungue nisome. Matendo ya Mitume na ule mstari wa 26, Biblia imeandikwa. Hebu tuanze mstari wa 25. Lakini kwa habari za watu wa mataifa waliowaamini, tuliandika na kutoa hukumu yetu ya wao kujilinda nafsi zao na vitu walivyovitoa sadaka kwa wafu na damu na kitu kilichosogezwa na mashetani. 26. Ndipo Paulo akawatoa wanaume wale, na siku ya pili yake akajitakasa nafsi yake pamoja nao, akaingia ndani ya hekalu akitangaza habari ya kutimiza siku za utakaso, hata sadaka itolewe, hata sadaka itolewe kwa ajili yao, ya kila mmoja wao, ya kila mmoja wao, hata sadaka itolewe kwa ajili ya kila mmoja wao. Wanaume wale ambao walihitaji kutakaswa na Bwana wakachukua sadaka ya kila kichwa cha kila mmoja. Kama walikuwa 20, kila mmoja ilisogezwa sadaka mbele yake kwa ajili ya kutakaswa kwao. Utakaso ni tofauti na rehema. Utakaso ni tofauti na kutubu. Utakaso ni tofauti na kuungama. Utakaso ni tofauti na kuomba msamaha. Kwenye maisha yetu Mungu anatusamehe kila siku, lakini hatutakasi kila siku. Nisikilize. God forgive us several days. Mungu anatusamehe kila siku tunapoomba msamaha. Maana kanuni ya Mungu anatusamehe hata kabla hatujaomba msamaha. Tunapokuwa tumefanya tofauti na Mungu, tunaomba rehema, Mungu anaturehemu. Lakini huwa hatutakasi. Tulipoenda kwa waganga wa kienyeji, tulifanya mabaya na tulitubu, Mungu akatusamehe, ila utakaso haukufanyika. Utakaso ni usafi wa kimungu ambaye Mungu huwa anaufanya kwa mwanae ili aweze kwenda naye. Niliwahi kufundisha hivi, mtoto wako ambaye umemvalisha leo na unataka utoke naye out na amevaa mavazi mazuri, kwa bahati mbaya akaenda kwenye tope akajichafua. Unamuita naye, unaona amejichafua, hasira zikawaka, ukachukua fimbo ili umpige, akaomba msamaha, mama nisamee ama baba nisamee, ukaacha ukamsamehe au ukaacha kumpiga, lakini tayari amejichafua yale mavazi na una mahali muhimu unataka uende naye. Je, utaenda naye? Hautaenda naye, lakini ukumpiga umemsamehe. Lakini safari ya out imefanyaje? Imesitishwa kwa sababu amejichafua yale mavazi ambayo ulitakiwa kwenda naye.
Haleluya. Kwa sababu hiyo unaona unamwacha. Nimekusamehe sikupiga, lakini sitoenda na wewe kwa sababu umeshajichafua. Sasa yule mtoto ili aende na baba yake itamlazimu ajisafishe upya, aende labda avae mavazi mapya. Mfano, umekuja na keki unataka kumpa mwanao. Umefika kumpa keki, unaona mikono yake ni michafu, amejichafua. Pumbavu wewe, mchafu. Mama, mama, usinipige, unamwacha. Sasa nakupaje keki na mikono michafu? In your heart utajua kwamba nikimpa ataichafua keki. Kinachofuata nifanyeje? Aoshe mikono yake. Kwa utakaso ni tofauti na kuomba rehema na msamaha. Unaweza kumwomba Mungu rehema, Mungu akakurehemu, akakusamehe, lakini wewe ni mchafu. Sasa na hii ndo namna ambavyo ufahamu ukiupata uanze kujua kwamba ninastahili kumbe kutoa sadaka ya utakaso mbele za Bwana. Kuna vitu mwenyewe unavijua kwenye maisha yako. Kuna vitu unaelewa ulivyokupita. Ulienda wapi, ulipita wapi, waganga walifanya je? Uliomba rehema, Mungu alikurehemu, alikusamehe. Je, unaona kweli Mungu anakukabidhi vitu vya muhimu kwenye mikono yako? Je, kuna vitu unavipokea kwa Mungu? Mungu hakupi kwa sababu si msafi. Chukua sadaka. Mungu wangu ananielewa leo, Mungu amsaidie. Chukua sadaka ambayo unaiweka. Hiyo sadaka ukiileta kwenye madhabahu, hata usiponiambia mimi, ila moyo wako. Moyo wako umeibeba kwa madhumuni ya kukutakasa wewe. Moyo wako umeibeba kwa madhumuni ya ini ya utakaso ya maisha yangu. Ukileta madhabahuni hapa, Mungu anaona moyo, sio aoni ulichokitoa, anaona moyo uliyetoa sadaka. Anaona huu ni moyo, ni kwa ajili ya utakaso. Anatakasa mikono yake, anatakasa nafsi yake, anatakasa mwili wake, anatakasa roho yake. Na ndio maana utakaso si lazima tu wa kwako, hata nyumbani kwako unakoishi unaweza ukatoa sadaka kuitakasa ardhi ya nyumbani kwenu. Kuna watu hapa manyumbani kwenu kuna dawa zilichimbwa pale, kuna elizi ziko pale, kuna dawa za kienyeji zilifanyika pale, ardhi ni chafu, ziko sadaka za utakaso za kutoa pale. Kwa hiyo sadaka inakuunganisha na nini ambayo umebeba moyoni. Sadaka unaipa jina. Ipe jina. Hii ni sadaka ya kupanda ndege. Tulitoaga sadaka kwa ajili ya kupanda ndege. Sitakufa bila kupanda ndege na sadaka yangu inaitoa. Nani ananielewa? Ukijua siri hii, kuna vitu vingi utaona unaviingia huu mwaka bila wewe kuelewa. Unajua tayari madhabahu iko mbele yangu. Mfano mimi nataka nisome mtihani. Mfano kuna mtihani mbele. Mwanafunzi, baba mimi natoa sadaka yangu ili nifaulu mtihani. Natoa sadaka yangu ili niende kidato cha. Kuna namna, omba hata mzazi wako sadaka. Mwambie baba nipe sadaka, mama nipe sadaka ya nini? Naenda kutoa sadaka kwa ajili ya shule yangu. Chochote ambacho ni kigumu kwenye maisha yako, ili ukifanye kiwa rahisi, kibebe sadaka, peleka kwenye madhabahu. Mungu anaingilia kati. Mungu anaingilia kati. Kama mwanaume anakupiga kupiga kila siku, beba sadaka, mwambie mikono yake akiinua tu ishie hivyo hivyo, isirudi mahali pake. You don't understand this. Unajua kuna vitu uelewi. Mwanaume yuko mbali na wewe, yuko mbali. Unataka arudi, beba sadaka mlete. Na sadaka yako hata isiwe moja tu. Toa kila siku sadaka. Sikia nikwambie, hii ni siri ya ulimwengu wa roho. Vitu vya rohoni usivibebe kama vitu vya mwilini. Vitu vya rohoni vinaenda kwa maarifa na siri. Yesu akasema ufalme wa Mungu ni siri. Nyinyi mmejaliwa, wale wamejaliwa kuona, lakini si wamejaliwa kutazama lakini si kuona. Wamejaliwa kusikia lakini si kuelewa. Sikia nikwambie, ukijua siri ya ufalme hautaweza kupata ugumu hapa.
Sikia niwaambieni, mimi kuna sadaka nilitoaga hapa, hamuijui nyie. Kuna siku fulani nikakaa hapa nikaona kuna kitu kitavinuka inuke. Nikamwambia Mungu, hii natengeneza hichi kitu lakini sadaka yangu hii ambayo naifanya kwa ajili ya hivi na hivi na hivi, afunge mdomo wake. Na akiongeza afe. Sikiliza, wewe unataka mchawi au mganga ndo aende akufanyie hivyo, atoe sadaka, huyu jamaa namkamata. Na wewe una madhabahu. Sadaka ni kitu muhimu sana kwenye maisha yako endapo ukijua namna kuitumia vizuri. Sadaka is very important in your life. Ukijua namna ya kuitumia sadaka, ukijua namna ya kuibeba sadaka, utashangaa vita havitakuwa vyako, vinahama kati ya Mungu na yule mtu. Tatizo ni pale ambapo kuna uoga na ule roho ya kushindwa kutoa kwa ajili ya Bwana. Ukijua maarifa ya sadaka, huwezi ukapata shida. Maarifa ya sadaka, kiunganishi cha sadaka. Kuna watu hamna vibali. Iko sadaka ya kutoa mbele za Bwana ili Mungu akupe kibali mbele za watu. Haleluya. Haleluya. Hebu tuangalie sadaka yenye sadaka ya kibali. Hebu fungua Wafilipi ile sura ya 4 mstari wa 8. Nikitaka nifungue maandiko yote nitamaliza, muda umeenda. Utaenda kufungua nyumbani kwako. Wafilipi ile sura ya 4 mstari wa 18. Hii ni sadaka kwa ajili ya kibali. Sadaka yenye kibali. Nataka kibali mbele za baba yangu, nataka kibali mbele za mume wangu, nataka kibali mbele za bosi wangu, nataka kibali mbele ya baba yangu, nataka kibali mbele ya watu ambao naishi nao. Beba sadaka, waandike, peleka pale. Haleluya. Sadaka hii, ukiona mtu kanisani asiyetoa sadaka, ambaye hatoagi sadaka, ni mtu ambaye hajajua maarifa ya sadaka. Kwa sababu ukianza kujua maarifa ya sadaka na nguvu ya sadaka kwenye maisha ya rohoni na ya mwilini kwa mwanadamu, utajitahidi kwenye maisha yako. Don't miss, usikose hata 100 kumtolea Bwana, hata 200 ya kumtolea Bwana, hata 50, hata saa yako, hata nguo yako, hata kiatu chako, hata simu yako ya kumtolea Bwana. Utakuwa unaweka akilini siku zote. Naenda unaweka akilini, nipate hata 200 ya kwenda kutoa sadaka mbele za Bwana. Na hii sadaka ambayo nimeipata, Mungu, nataka hii wiki. Unajua kuna watu unaweka sasa, hii wiki nataka Mungu nimiliki kitu fulani, nakitolea sadaka. Natoa sadaka juu ya hii wiki. Nataka hii wiki yangu nzuri ya mimi kupata pesa. Hii wiki nisiumwe. Sadaka yako unaiongea kwa jinsi ambavyo unavyoibeba moyoni mwako. Haleluya. Sadaka watu walipa majina. Kuna sadaka ambayo inaitwa sadaka ya zabihu. Sadaka ya zabihu. Sadaka ya zabihu. Zabihu. Katika sadaka zote unaweza ukatoa, lakini sadaka ambayo huwa ni ngumu sana, mimi huwa naiona sadaka ya zabihu. Maana sadaka ya zabihu ni sadaka ambayo imebeba maangamizo ndani ya moyo wa mwanadamu. Na ndio maana Mungu unaweza ukatoa sadaka zote hizo akakuelewa na akasimama na wewe, lakini ukiingia kwenye kiwango cha kutoa sadaka ya zabihu, ukiingia tu kwenye kutoa sadaka ya zabihu, Mungu anaanza kukamata moyo wako. Maana zabihu inagusa moyo. Zabihu ni sadaka ya mtu anayejitoa, inamkamata moyo, inaumiza moyo, anajizabihu mbele za mtu fulani, anajitoa mbele za mtu fulani, anajitoa mbele za Bwana, anajizabihu mbele ya kitu fulani. Na sadaka ya zabihu ni hela ulionayo hiyo, lakini naenda kufanya jambo kwa ajili ya kanisa, nafanya jambo juu ya mchungaji wangu, nafanya jambo kwa ajili ya mama yangu, nafanya jambo, unajizabihu. Mungu anaangalia, huyu sio mchoyo. Unajua kujizabihu light ina maana hivi, kujizabihu unajikana wewe, Unajinyima wewe, unajitesa wewe, unaamua kufanya kwa ajili ya mwingine. Labda hiyo hela wewe mwenyewe ungeifanyia mambo yako, lakini acha nifanye juu ya rafiki yangu, acha nifanye juu ya Mungu. Umejizabiu. Na ndio maana jikague sana kwenye maisha yako unapotoa sadaka ndani ya moyo wako. Huwa unajua sadaka unaitoa ni aina gani. Ili Mungu anajua namna kukubariki. Wewe unatoaga tu. Nani ananielewa? Unajua jinsi unavyoibeba uzito moyoni. Mungu anajua, anaelewa hii sadaka ambayo ameibeba ni zabihu. Amejinyima yeye, amejitesa yeye, anafanya kwa ajili ya mwingine, anafanya kwa ajili ya watu wengine, anafanya kwa ajili ya kitu fulani cha kibwana, cha kimungu. Mungu anaona huyu ametoa zabihu yake. Haleluya. Ndio yule mama mjane aliyetoa vijisenti. Yule mama alijizabiu. Mungu akaona huyu amejizabiu. Angalia, katika kundi la watu wengi pale walitoa hela nyingi, lakini hawakujizabiu, maana haikuwatesa ndani ya moyo. Yule mama Mungu akaona amejizabiu. Yesu akasema huyu ametoa zaidi. Kagua unachokitoa mbele za Mungu kinasemaje ndani ya moyo wako, ndivyo Mungu anavyokisemesha na yeye. Nani ananielewa? Hebu fungua sadaka ya zabihu, sadaka, fungua Waefeso sura ya 5. Waefeso. Sadaka ya zabihu ni sadaka yenye gharama sana. Ni sadaka ambayo ina touch, inagusa moyo. Waefeso sura ya 5 na ule mstari wa 2. Mkanende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka ya dhabihu kwa Mungu, kuwa harufu ya manukato. Akajitoa sadaka ya dhabihu. Ina maana Yesu hakuwa sadaka tu, alikuwa ni dhabihu, sadaka ya dhabihu. Mungu alimtoa Yesu kama dhabihu. Ina maana alimtoa kwa ajili ya watu. Kamtoa mwanae wa moyo, ndio maana namuita mwanangu wa pekee. Ni mtoto ambaye alikuwa ni ndani ya moyo wake, anampenda kutoka moyoni mwake. Akasema natoa sadaka ya dhabihu. Sio sadaka, nimetoa dhabihu. Hakutoa tu kama sadaka kawaida, ilikuwa ni dhabihu, ni sadaka ya dhabihu. Lazima wewe unajua hii inayetoa Mungu, hii ni dhabihu kwangu. Lazima kitu chochote unapomtolea Mungu, moyo wako lazima ujue hii ni sadaka yangu ya upendo, hii ni ya shukrani, hii ni dhabihu. Hii ni dhabihu mbele zako. Mungu anaona ni kweli umejigharimu, hauna tena hela yoyote, lakini ubaki nayo, umeamua kujitoa kwake. Anasema hii ni dhabihu. Mungu anainua kitu. Haleluya. Jua unachokitoa mbele za Bwana ni kitu gani? Wangapi walikuwa wanajua jua? Uko unajua hivyo eh? You must know that. Store it too. Ipe jina sadaka yako. Haleluya. Watu walitoa sadaka za kuinuliwa. Sadaka kwenye Biblia ukisoma kitabu kile cha Hesabu 5:9, utaenda kusoma nyumbani. Watu walitoa sadaka za kuinuliwa. Sadaka za kuinuliwa. Nataka niinuliwe kwenye kazi. Nataka niinuliwe kihuduma. Nataka niinuliwe kimaisha. Sitaki maisha haya ya chini tena Bwana. Mimi nataka nipande kiwango cha maisha. Unachukua sadaka yako, unasema hii sadaka yangu ya kuinuliwa. Na niinuliwe kimaisha, niinuliwe katika hali fulani, naipeleka kanisani. Baba upo. Na hiyo sadaka si lazima uilete.